Meshaki, usinipigie makelele nyumbani kwangu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kaa ukijua kuwa mimi ni mkubwa na huwezi kunifanya kitu chochote. Sasa acha nikuonyeshe kuwa umekuja kwenye himaya ya Mwasi.
Jaribu Mwasi. Sawa. Wewe una asili ya kiburi na dawa yako ni hii. Nilikuwa nawatafuta.
Meshaki, unakuja kunipiga kwenye himaya yangu, si ndio?
Fanya tena. Jaribu. Tunaendelea. Mwite Eliza haraka. Mwite!
Eliza. Eliza, njoo.
Binti mdogo asiyekuwa na hatia, kwa nini unamuonea? Na kwa nini unampatia adhabu kubwa kama hii? Fanya haraka, uite ule mwili pale chini, kisha urudishe kwenye nafsi yake. Fanya haraka.
Na ndio maana tumekuja kwenye hiki kijiji ili tumtafute huyo mchawi aweze kutatulia shida yetu. Tafadhali tunaomba tusaidie.
Sawa, mimi nitawasaidia. Hapa kijijini kuna wachawi wengi sana, lakini kuna mmoja mrefu hivi anaitwa Chaudele. Huyo ndio kikomo cha hapa kijijini. Mimi nitawapeleka, lakini kuweni makini sana, kwa sababu kama mtakuwa na nia mbaya na huyo mchawi, mnaweza mkageuzwa maiti chapu na haraka. Kwa mimi nitawapeleka, lakini muwe makini sana. Na kingine, mimi napenda sana hela. Kwa hiyo kama mtakuwa na pesa, mimi nitawasaidia. Sitajali kwamba kuna kufa wala kufanya nini. Cha msingi mimi nipate pesa tu.
Sawa kaka. Kuhusu pesa, hilo hatuna shida kabisa. Ila tunachotaka tupeleke tu kwa huyo mchawi kwanza.
Sawa, tuondoke.
Dada, kuna nini kwani? Halafu huyu ni nani?
Eliza, kazi yangu ilikuwa kukusaidia tu. Umeshapona. Nenda ndani kwako. Huyu dada yako acha nimpe funzo kidogo. Mwasi, unaogopa eh? Tuendelee. Nisikilize. Sikupigi tena wala siwezi kutumia nguvu zangu vibaya kwako. Ninajua unao moyo wa kubadilika na kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa basi, ninakupa siku moja pekee. Ninamaanisha siku ya leo. Kesho Unapoanza kufanya kazi ule umande wa asubuhi, kesho mbalamwezi inavyoishia kwenye mawingu, kesho jua litakavyochomoza mwasi, hakikisha wewe umerudisha mikoba yako yote ya kichawi kwa wahusika. Sitaki uendelee kuonea kizazi chako na binadamu wenzako wasiokuwa na hatia. Iko hivi, nikirudi nikakuta bado unaendelea na huu mchezo wako, basi adhabu yako itakuwa ni lile futi 12. Tumalikasha.
Kwani ameshakia anajikuta nani? Yaani anakuja nyumbani kwangu anakuja ananipiga makofi. Alafu analazimisha mimi nimrudishe mdogo wangu aje kama mimi nilikuwa nimeshaenda kukamilisha kazi yangu. Lakini hapana, haiwezekani. Mimi ni lazima niwe malkia. Mimi ni lazima niwe malkia.
Oa. Zari la mentali hili. Sema nini? Oa, nyie wageni kwenye hiki kijiji. Maana sura ngeni hatujawahi kuwaona. Na tunazunguka sana hapa mtaani. Hatupati watoto wazuri kama ninyi. Na huko tulipotoka tumepigika sana. Afu isitoshe tuna miaka zaidi ya 70. Hayo mambo hatufanyi. Kwa kichwa cha chini kinakubali lawama. Samahani jamani. Cha kufanya hapa tuongoze twende ghetto. Au nasemaje kijana?
Mwenyezi Mungu nipe wepesi. Hivi wewe unajielewa kweli? Hayo maneno unayotoa ndani ya kinywa chako umeyachunguza kwanza? Au unaongea ongea tu pasipo kulifikiria hilo jambo unalitoa ndani ya kinywa chako? Alokuambia sisi tuna shida nayo mambo ni nani? Yaani from nowhere tu ndo mara ya kwanza sisi na wewe tunakutana kama ulivyotangulia kusema, halafu unaanza kutuambia vitu vya ajabu. Hivi umefunzwa kweli wewe kwenu? Ha? Nisikilize kwa makini. Hivyo vitu unavyovisema kutoka kwenye kinywa chako, sisi sio vitu vyetu kabisa. Kwanza ukituangalia sisi tunaendana na hivyo vitu. Sisi ni watu wa dini. Kaka, kuwa na heshima. Yaani mna hofu ya Mungu kweli nyinyi? Ha?
Ehe, njoo, njoo. Bila shaka mguu unaelekea nyumbani kwangu. Na ugeni huo sina taarifa nao. Alafu wewe sinisha kuzuia kuja nyumbani kwangu. Hapo umeinua miguu yako unaelekea nyumbani kwangu. Ingalikuwa mimi sipo, ni afadhali ungekuwa unakuja nikiwepo, ila wewe unakuja mimi sipo. Unaenda kuonana nani? Alafu huyo shoga yako nilishamwambia kwamba sitaki mazoea na wewe. Kwa nini bado unaelekea nyumbani kwangu? Au kuna kitu cha muhimu labda unakihitaji? Haya, kama kuna kitu cha muhimu unakihitaji, mimi niko hapa. Niambie mimi. Hakuna kitu cha maana, si ndio? Halafu kingine, wewe binti nilisikia umekufa. Na tukawa tunasubiria matanga yako. Imekuwaje na kuona uko hapa mtaani? Au mwasi kafeli kiasi kwamba cha kushindwa kutimiza alichokuwa amekikusudia? Au nyie kwenye familia yenu mna nini? Kwa maana ameshatega mitego mingi sana na inafeli.
Mnajua kama kuna Mungu hapa kweli?
Wasikilizeni bwana. Achana na mambo ya Mungu.
Tuone zetu geto tukajirambe. Alafu mtoto wa kike aongeongee sana. Twende bana, mtubariki na sisi kidogo, mambo yaende sawa. Na ndio maana hapa tunafanya kazi haziendi. Labda ndio hivyo Mungu ameamua tubariki, tukutane na nyinyi watoto wazuri. Tuondoke.
Hii kumbe bogazi. Kwa maana hujaelewa kipi ambacho amekiongea mdogo wangu ama unajizima data?
Sikiliza basi. Kwa hiyo nataka kuniambia ila alichokiongea ni kipi au vipi? Tunaongozana pale, yani ghetto ipo karibu tu. Sasa ni jambo la kuwaisha tu mambo yani yakaisha au? Nyangido. Mbona wanajifanya watu wa Mungu sana? Kwa mnataka kuniambia tulichowaambia mchelewe au vipi?
Dada Zuu, twende.
Afu sikiza we binti wewe. Afu ni mlaini sana. Kama hamtaki kubali kwa mdomo, mimi nawatia begani. Hapa nimevurugwa huko nilipotoka, kwa mwezi tuchanganye tena. Kwa hiyo kirahisi sana tuondoke.
Wewe kaka, naomba unisikilize. Kama nyumbani kwenu wamekufundisha uongo na hawajakufundisha adabu, nisikilize kwa makini. Hiyo miaka 70 unaoisema wewe sijui hamjapata nini, sisi haituhusu. Yaani eti miaka 70. Kwanza hapa tu nikiwaangalia hata hiyo miaka 20 na hamjafikisha. Alafu mnaanza kutuambia miaka 70 hamjapata sijui nini sijui nini. Nisikilizeni kwa umakini. Naombeni mtuache tuendelee na safari yetu na nyinyi muendelee na safari yenu, kwa sababu hamtujui, hatuwajui. Kiwema tu, sitaki shari.
Hii hanao kavile hawaelewi. Wasi tuna shida. Nyangido hapa na shida. Fanya msaidie hata kidogo. Si mara moja tu papa tunarudi. Kwani shilingi ngapi? Ama nataka hela? Tutawapatia. Eti Bosco.
Sikia.
Nilijua tu. Nilijua tutazungumzia kwa mimi nimekufa. Lakini kwa taarifa yako sasa, mimi siwezi kufa kirahisi kwa sababu tunaye mtu anayetusaidia. Halafu wewe na dada lenu moja, lakini hamwezi mkafanikiwa kwa sababu sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu na anayetusaidia anamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio rahisi sisi kutuua. Yaani hilo ondoa kabisa kwenye akili yako.
Oh, kumbe ninachokihisi ni kweli, si ndio? Kwamba kuna mtu anawatetea na anakuja kuyasaidia maisha yenu nyinyi, ila kwangu mimi hatoweza. Sikiliza binti, mimi furaha yangu mimi ni Mwasi afeli ili nikamilishe taratibu zangu na nikikalie kiti. Mimi furaha yangu ni kukuona ukiwa mzima, kwa sababu mpinzani wangu anafeli. Lakini ninakupa onyo, sihitaji usogelee nyumba yangu bila ridhaa yangu mimi, kwa sababu ukileta ubishi, mimi sio kama dada yako, nina uwezo kukupoteza kwa sekunde tu.
Nyie endeleeni tu, ila dawa yenu ni Mungu. Ipo siku atakuja kuwakuta.
Huyu binti ana asili ya kiburi sana, ila angekuwa mdogo wangu ingekuwa nishamwaga damu.
Yaani hatutaki kutumia nguvu kabisa, kwa sababu hilo ni jambo la kuwaisha tu. Yaani kitu kidogo tu mnang'ang'ania mnang'ang'ania. Kwa nataka kutuambia yaani tukikutana siku 5 ndio utakubali au vipi? Kwa naona unasema yani tumekutana leo tu. Sikia, kutongozana haitaki siku nyingi. Mnaweza mkakutana hapo hapo mkamalizana hapo hapo.
Nyie naona hiki ninachokiongea hapa kwa kutumia maneno hatuelewani. Sasa ngoja nifanye vitendo ili mjue mimi huwa sipendi dharau na huwa sitaki masiala.
Yaani mtu amegandishwa siku nzima. Tena Nyangido anaamsha matatizo tena.
Dada Zuu, hiki kitu kilichotokea hapa ndo ambacho mimi huwa sikihitaji kwenye maisha yangu. Hii ni dharau dada Zuu. Na hiki kilichotokea hapa ndo ambacho huwa kinatokea nyumbani kwa mawifi zetu. Hao watu tungewachekea wangefanikisha ambacho walikuwa wanakitaka. Ndo hivyo hivyo tukiwachekea mawifi kule nyumbani watafanikisha ambacho huwa wanakitaka kila siku. Yaani ipo siku watakuja watuchukue, watupeleke chooni, watuambie tulilambe lile sinki mpaka litakate. Endapo tu tutawachekea. Binadamu sio watu wazuri dada Zuu. Yaani binadamu ukimuonesha unyonge anakuja kukukalia hata kwenye mkono ukiwa umeshika chakula.
Hii nchi ina maajabu sana. Mungu aliumba viumbe wenye akili timamu lakini akashusha hadi virusi.
Basi sawa. Na imani Mwenyezi Mungu ataendelea kutupa wepesi kupambana na hiki ambacho tunakutana nacho. Twende sokoni.
Wewe nisikilize kwa umakini. Leo sijaja kwa ugomvi na sitaki ugomvi kabisa. Kuna kitu nataka kukuambia, lakini iko kitu nikwambie, ni lazima uwe rafiki yangu. Mimi sitaki ugomvi tena, wala sitaki uadui. Nataka leo tumalize tofauti zetu. Tukishamaliza ndo tutazungumza sasa.
Kumbe kuna wakati jambazi anaweza akawa mtu mwema. Sawa, nakusikiliza.
Hivi wewe unaitwa nani?
Naitwa John.
John, unamjua Ana?
Hilo jina ni la mdogo wangu. Tulipotezana, tulitokaga nyumbani, tukaenda tukurudi tena. Na sijui alienda wapi.
Ina maana huyu ni kakaangu? Haiwezekani, haiwezekani. Sawa, tuachane na hayo, tutazungumza baadaye. Ngoja nikwambie nilichokuitia.
Kaka sikiliza, mimi natoka naelekea kazini kwangu. Sasa hivi ni saa 12 inaelekea saa 1 na kazi zangu ni za usiku. Ninachokuomba uwe makini. Pesa ya kula nimekuachia pale mezani kwenye chumba changu. Sikiliza, shemeji yako akija kuniulizia, usimwambie kama nimeenda kazini, mwambie nimetoka kidogo, maana hajui nafanya kazi gani. Sawa
Sawa dada, nimekuelewa. Siwezi nikamwambia mtu yote ulichoniambia, na wala shemeji sitomwambia kitu chochote.
kaka? Ninakujua na akili zako nazijua. Tafadhali usije ukaniharibia kwa shemeji yako. Ukisubutu kumwambia kama nimeelekea kazini na sasa hivi ni usiku, tutazinguana. Umenielewa? Haya, nenda nyumbani.
Sisi hapa tuliokotwa na tabia za dada nazijua kuliko unavyozijua. Ninajua uhatari wake na ninajua wema wake. John, mimi kuna siri nyingi nazijua, nitakwambia endapo ukiwa rafiki mwema kwangu. Ni siri nzito, ni siri ambazo zinatuzunguka sisi hapa na ni hatari kwetu. Mimi kuna mtu ananilazimisha niwe mchawi na sitaki. Sasa kwa kuwa sitaki, kuna kitu nataka unisaidie kitakachoniepusha na hili. Mimi siruhusiwi kutoka hapa nyumbani kwa sababu dada kaniacha kama mlinzi. Leo tukimaliza kula chakula cha usiku, nitakuelekeza sehemu utakayoenda kunifuatia msaada. Utaenda kesho asubuhi, ila dada asijue. Kuna mtu ni mtumishi na kazi yake yeye waga anapambana na wachawi. Sasa nilikuwa nataka kesho umpelekee hizi taarifa.
Ninaamini akisikia na ukamwambia kuwa sisi ni mayatima tuliokotwa, atakuja kutusaidia haraka. Machache yake ni haya. Mengine nitakwambia tukimaliza kula, ili kesho ukamfuate huyo mtu kamwambie.
Umenishtua, lakini sawa. Tafanya ulichoniomba nikusaidie.
Sawa, sasa huu ndio urafiki. Lakini usimwambie dada, sawa?
Kaka, naomba unisikilize kwa makini. Hii kesi ishakuwa ngumu. Alafu huyu Tunga anaonekana ni mjanja mjanja sana. Na pia ukiangalia huu msala umekukuta na wewe humo humo ndani. Sasa hivi tuna misala hii, misala miwili. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Nadhani unajua mimi nina shemeji yako, si ndio? Sasa ule shemeji yako ni mjanja mjanja, si ndio? Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Twende kwa shemeji yako, alafu tukampe namba ya Tunge. Yule Tunge anavyoonekana anapenda sana mademu. Si unaelewa? Sasa basi, mimi ninavyoona tukimhusisha shemeji yako kwenye hili swala itakuwa ni rahisi kumpata Tunge. Na hapo ndio inakuwa njia rahisi ya kumkamata Tunge. Alafu mshikaji anavyoonekana, hii yote ni misala yake. Sasa basi, inatakiwa tutumie njia yoyote ili kusudi tumrudishie misala yake. Alafu kama anafanana na huyo Tunge, basi utajua. Na huyu demu humu ndani ataenda kwa bwana yake na ule mwingine tutaenda kumpeleka huko huko, ili sisi tuepukane na haya matatizo.
Wow. Bonge la idea. Lakini shemeji tukimuingiza kwenye hili jambo, hatutamuingiza kwenye matatizo kweli? Maana naona kabisa yule Tunge ni mjanja mjanja. Nahofia hilo ndugu yangu. Isije kuwa tunakimbia msara, kumbe ndo tunaongeza msara. Au wewe unaioneje hii?
Kaka, naomba unisikilize kwa makini. Mimi shemeji yako namwaminia, alafu yule ni mjanja mjanja sana. Kafika hapa majuzi tu. Kwa hiyo issue kama hiyo kwake ni ndogo sana. Tufanye.
Dada Zuu, tumepotea. Dada samahani. Shikamoo.
Marhaba. Au jambo?
Mimi si jambo. Tulikuwa tunaomba tusaidie kutuelekeza njia ya sokoni kwa sababu sisi humu mtaani wageni. Kuna watu waliokuwa wanahamia nyumbani kwetu lakini wametoka kidogo. Imetubidi sisi tutoke ili kupata mahitaji ya nyumbani. Sasa sokoni hatupajui. Tunaomba tuelekeze.
Binti, umenihitaji?
Dada,
Mbona kama hii sauti ninaifahamu? Na ni sauti ya mtu mzima. Na nilisikia miaka 15 iliyopita.
Alafu huyu bibie humu ndani na huyu mwenzie takiwa tumfungie nje. Tufanye haraka, tuondoke sasa hivi. Si unanielewa?
Kama nakuelewa hivi, basi tufanye haraka tumfungie afu tuondoke.
Leo naona kwa mara ya kwanza wanaume wanachamba umbea. Alafu na wewe mpumbavu, kamtoe malaya wako humo ndani. Nimechoka kumwangalia kama sanamu, sijui unanielewa. Yaani usinione nimekaa kimya kadhani kwamba simuwezi. Na mudu tena sana tu. Naweza nikamtoka mkuta kule barabarani. Sasa basi, nakupa dakika 3. Usipomtoa nifanye maamuzi yangu. Na kingine, mimi nina njaa. Sasa kama wewe mwenzangu umekula, umepanga kunikomoa mimi, hilo sahau, mimi sikomolewi. Iandae hiyo hela uniletee ndani. Sijui umenielewa? Malaya wa kutupwa wewe. Nimekupa dakika 3, ukichelewa utakuta mwana si wako.
Da, kaka, hichi ni kikohozi ambacho hakina dawa. Sasa hapa cha kufanya, tufanye upesi tumfungie nje alafu tuondoke.
Sawa. Tena naona kabisa kama unachelewa. Acha niwafungie mimi afu tuondoke.
Ni wewe au ni mimi nafananisha? Lakini ni kama nakufahamu. Sawa, tuachane nayo. Mimi sokoni nitakuelekeza, lakini kuna kitu nataka nikuombe. Samahani, tunaweza kushikana kupitia mkono wako wa kulia? Hapana, nimekuomba mkono wako wa kulia.
101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110,000.
Dada, mbona umeshika shavu? Na hizi vocha mbona si chini ya 100,000?
Umeona hizi vocha zote? Nimetumia ndani ya mwezi mmoja tu kwa ajili ya matumizi ya bando.
Mbona unahangaika kuunga vocha kwa shilingi 1000, shilingi 500 wakati kuna Kasai Majibi anakuunga GB 5 kwa shilingi 7,000 tu, GB 7 kwa shilingi 9,000 tu na GB 10 kwa shilingi 12,000 na kuendelea. Na bando hilo linadumu ndani ya mwezi mmoja na kuendelea. Na ili kupata huduma zake piga namba 07 91 96 33 38, unapata bando lako ndani ya dakika 3 tu.
Halo? Kasai Majibi, naomba uniunge GB 10. Jina linakuja nani?
Na kuhakikishia ndani ya dakika 3 tu utapata huduma yetu.
Wow!
Kashaniunga.
Nilikwambia Kasai Majibi hana mchezo kabisa na pesa yako. Kasai Majibi anaokoa muda, anathamini mtu. Kasai Majibi,
tunaokoa pesa yako.
Umebeba siri,
moyo,
umebeba maumivu,
moyo,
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 siri,
maumivu,
husda, chuki, moyo.
Usihukumu uso,
uogope moyo.